Mimi nimekuita hapa ndugu yangu na mambo mengi sana. Unajua huyu mtu ambaye ninaishi naye kwamba siku hizi amekuwa na mdomo sana, na unafahamu kwamba mimi natoka yani natoka kikazi, uwaga naenda yani nasafiri na narudi, nasafiri narudi, lakini ukisafiri ukirudi unakuta yani maneno mpaka kichwa kila kinauma sana, hata sijui nifanye nini. Katika maisha kuna vitu vingi sana vinahitajika mtu uwe unavifahamu, na vitu hivyo vinahitaji busara sana. Umeona? Unajua swala la ndoa au swala la mahusiano ni swala gumu sana, kwamba leo hii mimi nitokee niweze kukushauri wewe, bwana, huyo mwanamke achana naye, achana naye mwanamke, itakuwa vigumu. Lakini Waswahili wanasema siri ya mtungi haijuai kata. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Siri ya mtungi siku zote anakuwa anaijua kata. Kwa hiyo yale matatizo yote, ghasia zote zile za malumbano ndani ya nyumba yenu, wewe ndio unajua. Mtu wowote akitoka huko aje wewe kukueleza jambo lolote, maamuzi unayo wewe. Lakini hata hivyo wewe utakuwa una makosa, hmm? Unasafiri, eh? Unatoka unaenda labda nje ya nchi, unakaa miezi 2 3, mkeo haumwachii kitu chochote. Mkeo ana watoto, nyinyi mna watoto na wale watoto wanasoma. Sasa hapo ndugu yangu, sijui nikusaidieje. Ndio maana yani kuna wakati fulani mimi sasa nataka yani, akinichanganya inawezekana nitamtia hata ngumi, ingawa unasema kwamba mapenzi hayaingiliwi hayafanyaje, lakini kuna wakati mtu unakuwa na hasira, unaweza ukamtia hata ngumi. Mm-mm. Kumpiga sio suluhisho, kumpiga sio suluhisho, na wala siunge mkono. Sawa, uunge mkono, aunge mkono, lakini we unaona yani matatizo ya kwamba yananifika mimi kila siku, yani ni sawa, okay, pesa simwachii, ndio labda unavyosema simwachii, lakini sio kwamba simwachii kila siku. Yeye anakula nini? Kama mimi pesa simwachii muda wote huo, yeye atakuwa anakula nini? Umeona? Nimekuita hapa, yani nimekuita hapa, wewe ni kama ndugu yangu, kama tupo tumbo moja, sijui kama unanielewa ndugu yangu. Nimekuita hapa kwamba na wewe siku yoyote inaweza yakafanyaje yakakukuta. Kwa hiyo na maana hapa mimi I say sijui nifanyeje. Yaani cha msingi mimi ninachotaka kibadilike, kama atakuwa ananizingua bora nimrudishe tu waende kwao. Ni mara 10 tu mtu yaani nifanye hivyo tu. Poa bwana, haina neno. Mimi ngoja kitachotokea nitakuja, yaani kitachotokea nitakwambia.